Kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema na kuweza tena kupata fursa ya kuchangia katika mjadala wa bajeti ya mwisho kabisa katika kipindi hiki cha kwanza cha kutumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kuunga mkono hoja na ninatambua kazi nzuri zinazofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu akishirikiana vizuri na mawaziri wake Mheshimiwa Jenista, Mheshimiwa Angela, wasaidizi wake Mheshimiwa Mavunde na Mheshimiwa Ikupa, mmefanya kazi kubwa sana. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, mimi leo nina jambo moja tu, na jambo hili ninalielekeza kwa msajili wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, mwaka jana tuliboresha sheria ya vyama vya siasa na kumpa nguvu sana msajili wa vyama vya siasa ili awe na meno katika kuvisimamia vyama vya siasa hapa nchini. Sasa nataka nijue ni lini msajili wa vyama vya siasa atakuwa amejiridhisha kwamba matukio ya fujo, siasa za chuki, kuamsha miemko ya hasira kwa wananchi zinazofanywa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuwa ni sababu za kutosha kukifuta chama hiki. Mheshimiwa Spika, chama hiki kimesababisha fujo nyingi, na moja kati ya fujo ni ile iliyofanyika tarehe 16 Februari 2018 iliyopelekea kifo cha binti mdogo Aquilina Aquilini Bafta. Mheshimiwa Spika, hapa nina hukumu ya kesi namba 112, kesi ya jinai ya mwaka 2018 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, na kwa faida ya bunge lako naomba kunukuu shauri namba 4 katika kesi hiyo. Kesi hiyo ilikuwa na mashauri 13. Namba 4 inasema hivi: particulars of the fourth county are that on the 16th February 2018 along Kawawa Road at Kinondoni Mkwajuni area within Kinondoni district in Dar es Salaam region, jointly and together with more than 12 other persons not in court, having riotously assembled in disobedience of proclamation to dispense made by SP Gerard Thomas Nginja, failed to dispense.
Labda jambo moja tu kidogo mheshimiwa.
Ndio.
Shauri hilo limekatiwa rufaa au halijakatiwa rufaa?
Halijakatiwa rufaa.
Nauliza upande huu.
Notisi ya rufaa imeshapelekwa na rufaa imekatwa. Ndio maana mshangaa anavyohangaika tu.
Basi liruke tu kwa ajili ya taarifa hii ambayo tumeipata.
Endelea tu hapo, tafsiri kwa Kiswahili baada ya hicho Kiingereza.
Endelea na hoja yako.
Mheshimiwa Spika, naendelea na hoja yangu kwa maana niache kunukuu kwa sababu wametoa notice ya rufaa na rufaa haijashikiliwa, na kwa sasa hukumu hii ni document halali ya public, ni public document, inaweza kutumika mpaka mahakama nyingine itakavyosema vinginevyo. Ndio maana nimeichukua hapa kuinukuu. Katika shauri hili ile namba 4, fujo zao za kukataa amri halali ya polisi zikasababisha kifo cha huyu binti Aquilina Aquilini Bafta. Lakini kibaya zaidi, chama hiki hakionyeshi kujutia tukio hili. Hukumu hii ilivyotoka, chama hiki tulitegemea kama viongozi wa wananchi wangetoka kwenda kuiomba samahani na kuipa pole familia ya huyu binti marehemu. Lakini wao wakaanza kufanya vikao na waandishi wa habari vya kisiasa, vya kujijenga kisiasa. Wakafanya vikao asubuhi, mchana na jioni. Wakawa wanawaita waandishi wa habari wakilia kwa furaha ya shauri hilo kuisha. Wakati hawa wanalia kwa furaha, mama ya marehemu Aquilina analia kwa uchungu. Wakati hawa wanafutana machozi ya furaha, mama yake marehemu Aquilina hana mtu wa kumfuta chozi. Mheshimiwa Spika, kama sio sisi wa kumsemea mama Aquilina ambaye amepoteza mtoto kwa fujo za CHADEMA, ni nani mwingine anaweza kumsemea? Kwa hiyo majigambo waliokuwa wakiyafanya, mbwembwe za kuchangishana fedha walizokuwa wakizifanya, hazikuwa zinafanywa dhidi ya CCM.
Hazikuwa zinafanywa dhidi ya serikali, zilikuwa zinafanywa dhidi ya mama yake na Akwilini ambaye amepoteza mtoto. Mheshimiwa Spika, mambo haya kama msajili wa vyama vya siasa anaendelea tu kuyaangalia, tunakwenda wapi? Na mimi nikukumbushe Mheshimiwa Spika, wana hizi hatua za kuachana na ubinadamu wanapiga hatua kila siku. Walianza kila ilipotokea msiba, labda wa CHADEMA, wa mbunge wa CHADEMA au mwanachadema mwenzao, wakawa wanageuza misiba hiyo sio kuwa sehemu ya maombolezo bali kuwa jukwaa la kisiasa. Mheshimiwa Spika, nikukumbushe wakati wa msiba marehemu Kasuku Bilago, wewe na ofisi yako mlikuwa mkishirikiana vizuri na familia ya marehemu Bilago, ukafunga safari hapo mpaka Kakonko kwenda kuzika kwa tarehe ambayo umepanga. Kufika kule CHADEMA wakailisha ule msiba usizikwe siku ile, ili wewe usizike, wao waweze kufanya siasa siku inayofuata. Mheshimiwa Spika, tukiendelea kuyavumilia haya tunatengeneza siasa ya aina gani? Ifike mahala Mheshimiwa Spika, msajili awe mkali, asilichoshe jeshi la polisi kufanya vitu ambavyo na yeye pia ana nafasi ya kuvifanya. Maadili ya vyama vya siasa yanasimamiwa na msajili wa vyama vya siasa. Hapa katika hayo mauaji ya marehemu Akwilini, wenyewe walipanga wafe watu 200. Ukisoma shauri namba 10 ambalo ameshtakiwa Mheshimiwa Mbowe peke yake katika kesi hiyo hiyo, mwendesha mashtaka anamnukuu wakati anawaandaa sasa ili watoke waingie mtaani kwamba wafe angalau watu 200. Mheshimiwa Mwenyekiti, ule ulikuwa ni mchaguzi mdogo tu wa jimbo moja tu Kinondoni, akafa mtu mmoja katika target yao ya watu 200. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kila kata kutakuwa na uchaguzi, kila jimbo litakuwa lina uchaguzi, nchi nzima itakuwa na uchaguzi. Hivi unajua wamepanga kuua watu wangapi? Lakini wewe mwenyewe ni shahidi, baadhi ya wabunge hapa mara kadhaa wakisimama wanasema mimi nisingetangazwa kama watu wawili wasingekufa, mimi nisingetangazwa kama watu watatu wasingekatwa miguu. Haya yote ni mwendelezo wa wanaoyapanga wenzetu. Sisi tunapanga kwenda kushinda majimbo, wao wanapanga kwenda kuua watu. Msajili wa vyama vya siasa yuko wapi? Mheshimiwa Spika, haya mambo ni lazima kama bunge tuamue kwamba tunalaani siasa hizi zinazofanywa na CHADEMA. Hata kama msajili atachelewa, lakini sisi kama bunge pati yetu tuifanye. Na nilikuwa hata ninapata hisia kwamba mwishoni mwa mchango huu nitoe hoja, angalau tukatoe pole kwa familia ya Akwilina kwa kilichotokea, tukamfute chozi huyu mama. Haiwezekani anaonewa mtu mmoja, anashambuliwa na taasisi fulani, tena ya viongozi wengine ni wabunge, alafu tukakaa kimya tu. Mheshimiwa Spika, ni lazima huyu mtu afutwe chozi, na wakumfuta chozi sio hawa waliosababisha mauaji ya mwanaye, ni sisi tunayoyaona haya kwa mbali. Mheshimiwa Spika, tukiaacha haya mambo na msajili akaendelea hivi hivi, tutaipeleka nchi hii kubaya.